Ibada ni kama school. Mwambie mwenzako ibada ni kama shule.
Ibada ni kama shule.
Ibada ni kama shule.
Mwambie ibada ni kama shule.
Ibada ni kama shule.
Wakati ulikuwanga shuleni, mwalimu anaandika anasema 1 plus 7 na wewe uko kwa wewe una tikitiki mwenzako. Eh? Can you do that? Can you do that way? In your school, can you do that in your class? You cannot do that. What about the service? What about the church? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes, that's why you need to have a textbook and a pen and a textbook, a notebook. Ama naita exercise and a textbook. Si ndio? In the church we carry the Bible and the notebook and the pen.
Not but
Wale watu ambao hawabebangi kalamu, kitabu na Biblia, utapata kwamba they cannot write down any notes. Sasa utapata akili zao zinakimbia. Lakini ukiwa na notebook na kalamu na kitabu hautakimbia hivyo, kwa sababu you came in a business. You came for a business, serious business. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You write down the notes. Wakisema maandiko, you write the scripture down, the verse. Wakisema topic, the message, you write the message down. Bwana asifiwe sana. The point, you write the point down. At the end of the day, unatoka na kitu. Hata kama utabeba yote hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kama utabeba yote kwa akili, utaenda utapitia kwa ile kitabu utajikumbusha tena. Wangapi wako na notebook? Wangapi wako na notebook? From today unafaa kujua, unafaa kuwa na notebook. Wangapi wako na Biblia? Aha. Angalia jirani yako. Wangapi wako na kalamu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa si umeona, si ndio? Next time sasa unatafuta unakuwa na notebook, Bible na kalamu. Sasa utashika vitu mzuri. Thank you very much. Funguo za mamlaka zile Yesu aliendea ama alimnyang'anya shetani ni funguo gani? Kwani shetani alichukua funguo za mbinguni? Aliiba, si kuchukua. Ilikuwa ni kama aliiba, si ndio? Aliiba funguo za mbinguni. Hii swali ni tamu, ni nzito na ni tamu kwa upande mwingine. Huyu mtu alifikiria kwa sababu shetani ni mwizi kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha tusome maandiko.
Amen.
Maandiko chapter 1 of Genesis, Mwanzo 1 mstari wa 25. Genesis chapter 1 verse 20, 26. Wacha tusome mstari wa 26, verse 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Kumbuka sasa tunaanza marathon. Kwa hivyo kuwa alert. Chapter 1 of Genesis verse 26, maandiko yanasema, Then God said, let us make man in our image according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth. Hapa ndio nataka unaweza kuunderline hapo. And over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hapa kwanza tukianzia hapa tunaona ili tuweze kuelewa kile ambacho kinaendelea hapa. Kitu cha kwanza nataka upate kuona kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na makusudi. Na makusudi ya kwanza, the purpose of God creating a man, Biblia inasema kwamba Mungu alipotamka akasema tunamuumba mwanadamu ili atawale. Ili afanye nini?
Ata.
Atawale juu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya kila kitu kirukacho, kinachoishi hapa chini, baharini, wanyama, kila kitu mwanadamu afanye nini? Atawale. Na hakuachia hapo, akasema na juu ya dunia yote ama ardhi yote hapa duniani, kila kitu mwanadamu atawale. Meaning anamwakilisha Mungu kwa utawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu aliumbwa na Mungu Kutawala. Wacha tusome Matthew 16 kabla nikuje kwa hiyo point. Matthew 16, kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 na 19. 18 na 19, Matthew 16 chapter 16 verse 18 and 16 and 19. 18 and 19, maandiko yanasema, "And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Verse 19, and I will give, hapo naweza ku underline, and I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiendelea hapo, unganisha na kitabu cha Mathayo pia, kitabu cha mwisho Mathayo, Matthew chapter 28 verse 18. Matthew 28 verse 18. Tuko hapo sote? Mathayo 28:18. Tuko hapo? Ukiwa hapo sema amen. Ukiwa hapo sema amen. Oh, hatujafika. Ukifika utasema amen. Sema amen kama umefika. Umefika hapo? Nataka tusome pamoja, ndio maana nataka ufike hapo. Umefika hapo? Are you there? You are quiet, all of us. Matthew ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, sio kitabu cha kutafuta. Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, chapter 28 verse 18. Tumefika hapo?
Yes.
Sema amen. Very good. Sasa verse 18 nasema hivi, "And Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapo rudi katika maandiko yetu ya kwanza, ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na makusudi ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa swali lilikuwa ni je, shetani alichukua funguo za mbinguni, aliiba ama kulikuwa aje? Swali hapa ni kuhusu funguo. Hizi funguo zilikuwa wapi na shetani alizipata namna gani?